Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Ni wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wameibuka na ushindi wa mabao 8-0 dhidi ya Kurugenzi FC kutokea kule Maswa, Simiyu, hapa hapa nchini Tanzania. God Yanga alikuwepo leo miongoni mwa watu ambao wameshuhudia mchezo dakika 90 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni yeye shabiki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Atuambie namna ambavyo alivyoutazama mechi, lakini kama wamelipa hivi kwa wapinzani wao. Jana walishinda magoli 8 Simba, na leo wameshinda pia magoli 8. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Bana vipi?
Safi na kama kawaida.
Shwari? Hongereni bwana kwa matokeo.
Tunashukuru kwa pongezi bwana Alhaji, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati ya goli 8 zetu na goli 8 za wenzetu.
We.
Utofauti lazima uonekane. Kwao jana kulikuwa na penalty, lakini kwao jana kulikuwa na first 11 ambao wanaweza kuitumia kwenye CAF Champions League. Ndio booster lao lile la Simba la msimu walilonalo ndio lile ambalo wamemfunga Igo 8. Lakini kwetu nikikutajia kikosi ambacho hakikuwepo uwanjani, sio tu kwenye mechi labda wamekaa sabu, yani hawakuwepo kabisa Benjamin Mkapa. Yani inawezekana walikuwa kwenye majumba yao na familia zao kwamba hii mechi ilikuwa haiwahusu kabisa. Golini alikuwepo Djigui Diarra, alikuwa nyumbani kwao ametulia, lakini Kibwana Shomari upande wa kulia na upande wa kushoto ukimwangalia Joyce Lomalisa Mutambala. Ndani double center ukiangalia kulikuwepo na Dickson Job, kulikuwepo na Yannick Litombo Bangala. Kwenye eneo la midfield la watu watatu kulikuwepo na Khalid Aucho Ustazi, Faisal Salum na Salum Abubakar Sure Boy.
Hakuwepo. Hakuwepo. Wote
Hawakuwepo hao watu eneo hilo. Na watatu wa juu Tuisila Kisinda TK Master Mnyama hakuwepo, na Jesus Duka Pelmoloko na Fiston Kalala Mayele, wale watu ambao wanasumbua sana kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu tulionao, hawakuwepo kabisa kiwanjani leo, na tumeweza kuwini game ya goli 8 dhidi ya kina Yusufu Asumani ambao ni wachezaji wa Young Africans ambao wanatugia changamoto kule Avic Town, nani acheze, nani aanze, nani abaki. Leo umeona wameweza kufunga goli 8 tofauti na goli 8 za jana ambazo zilikuwa na penati na magoli mengi ya chupli chupli ya mchongo.
Ukizungumza hivyo kwenye utofauti wa kikosi, ina tafsiri namna gani kwenye kikosi chenu?
Tunamaanisha kwamba tuna squad kweli kweli. Yani unapoambiwa hii ni squad ya msimu huu ya Young Africans yenye wachezaji 22, 23, ina maana wana watu kweli kweli. Wachezaji wote wa Young Africans ambao wanaitumikia Young Africans. Angalia leo kaka golini goalkeeper namba 3 ambaye hakupata nafasi ya kuonyesha alichonacho, lakini katuonyesha ameweza kusave goli ambalo lingeweza kuingia, lakini save ilikuwa ni nzuri. Lakini pia tunaonyesha kwamba kule Avic Town mwalimu anafanya kazi kubwa sana. Yani mwalimu kazi anayoifanya ya kutengeneza squad kwamba tukimkosa Kibwana Shomari kwenye eneo la fullback ya kulia, basi tukimpata Juma Shabani yale ni yale yale. Ukimpata Joyce Lomalisa Mutambala, kama ukimkosa ukimpata David Bryson, mambo ni yale yale. Kwa hiyo Young Africans siku yoyote ambayo tutakuwa na mechi yoyote, iwe klabu bingwa, iwe ligi kuu, basi mchezaji yoyote anayepata nafasi ana uwezo wa kuonyesha uwezo mkubwa sana.
Godi, sikupata hisia zako baada ya kile ambacho kimeandikwa jana na CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye ametangaza kujiuzulu. Hisia zako kama mwanamichezo, lakini kama shabiki wa wananchi, namna gani unaitazama Simba lakini pia na tukio lenyewe la Barbara?
Kwangu inakuwa kama inanipa tafsiri nzuri ya kwamba kweli Simba wanaenda kwenye zama zao za mwisho za soka kwenye taifa letu, kwa sababu ukifuatilia kwa ukaribu sakata lao kwa kiundani, jinsi ambavyo wanakuja hapa Benjamin Mkapa na Costa zile za misiba ambazo watu wanasafiria mikoani, jinsi ambavyo hatujazoea yale mazingira yao, kwamba inatokea hata striker anafunga goli ndani ya mechi ya Igo anagombania mpira, inatupa tafsiri sahihi kwamba zama za Simba Sports zimekwisha kwenye mpira wetu. Inaonyesha kwamba tajiri kweli anaenda kuiacha ile timu, kwa sababu Barbara alikuwa pale kwa ajili ya maslahi ya tajiri wao. Alikuwa analinda ile fedha ya tajiri wao ya mchongo ambayo ipo ya chupli chupli. Manake fedha halisi kama ingekuwepo basi angeuza hisa na tungeona mambo mengine yakiendelea. Lakini kwangu ile ni tafsiri halisi kwamba timu yao imekaa kimchongo mchongo. Kwa hiyo saizi wanataka kuonyesha kwamba kuna uchaguzi, kuna hiki, lakini baada ya mwezi huu kuingia Januari, maana Januari ndo mwezi mgumu zaidi kwenye maisha halisi ya Kitanzania.
Kama ukujiweka sawa sawa, basi ujue Januari kwako ni ngumu. Na wale Babla anaondoka Januari rasmi ndani ya klabu yao atakuwa amekabidhisha kila kitu. Ina maana hiyo Januari hata huyo Mo ambaye anatoa hizo posho za buku mbili buku tatu hazitakuwepo. Hata zile pesa ambazo walikabidhiwa na Mbeti kiduchu wakaziongezea sifuri zitarudi kwenye uhalisia. Basi tutakuwa tunamaliza msimu tayari tushakuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mabingwa wa FA.
Kama wapinzani mnachekelea?
Kwangu mimi furaha, nisidanganye. Sina jambo jema lolote ambalo naweza nikawafurahia Simba wakiwa nalo. Kwa hiyo kwangu kama ni jambo baya linawatokea mi happy tu. Yaani kwangu mimi naona burudani.
Kwenu hamna shida. Bingwa kupokezana.
Yaani iwatokee kwa sababu ishatutokea tukawa na kinaipe. Kwa hiyo na wao wajiandae kuwa na kinaipe wengine zaidi kama hawa kina Kapama waliokuwa nao.
Bwana, shukrani.
Haina noma.
Niambie mwanangu.
Umeenda.